Kule Burundi ambako rais wa taifa hilo Pierre Nkurunziza amethibitisha utayari wa serikali yake kushiriki katika mazungumzo ya kutafuta suluhu ya mgogoro wa kisiasa nchini humo yaliyopangwa kung'oa nanga Disemba 28 nchini Uganda chini ya mpatanishi rais wa taifa hilo Yoweri Kaguta Museveni. Mapema hii leo niliweza kuangazia juhudi za Tanzania katika kuhakikisha kwamba inashiriki ipasavyo katika kusaka suluhu ya mgogoro huo, na tayari Balozi Augustine Mahiga ambaye ni waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki na kikanda na kimataifa amefika huko Burundi. Rais Nkurunziza akimkaribisha waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa Dr. Augustine Mahiga ambaye ametumwa na Rais Dr. John Magufuli. Punde baada ya kukamilishwa kwa mazungumzo haya faragha, Balozi Dr. Mahiga akathibitisha kupewa hakikisho la serikali ya Burundi kushiriki mazungumzo.
Burundi itashiriki. Lakini pia amesema kuna mchakato wa mazungumzo ya Warundi kwa Warundi ambayo yanaendelea hapa, na sasa tutafute namna ya kuunganisha mazungumzo ambayo yataanzia Kampala na hatimaye yakahamia Arusha na yale ambayo yanaendelea humu. Angependa mazungumzo ambayo yatakuwa Kampala na baadaye Arusha iwe ni mwendelezo wa mazungumzo ambayo yanatokea hapa kati ya Warundi wenyewe.
Swala kubwa linalogusa dunia ni hatari ya kutokea kwa mauaji halaiki, kitu ambacho kimepingwa vikali na Rais Nkurunziza kwenye mazungumzo hayo.
Nadhani katika katiba hii ya sasa ya Burundi na katika utaratibu mzima wa serikali kuna vitu ambavyo vimejengeka ndani ya katiba ambavyo vinaleta balance ambayo kwa namna yoyote ile, kwa Kiingereza wanasema checks and balances, ambazo haziwezi kuruhusu genocide itokee. Na madhumuni ilikuwa ni kuleta uhusiano na kuleta balance kati ya Wahutu na Watusi. Ndio maana katika uwakilishi, katika idadi ya wanajeshi, katika bunge, katika serikali wamegawana karibu nusu kwa nusu.
Mapema kabla hajakutana na Rais Nkurunziza, Balozi Mahiga alikutana na spika wa bunge la Burundi Pascal Nyabenda ambaye alisifu juhudi zinazochukuliwa na Tanzania.
Tumezungumzia hali ya Burundi na tumesikia kwamba Tanzania ni nchi jirani, jirani nzuri, inatutakia heri na inataka kwamba tuendelee vilivyo mbele, na imetuhakikishia kwamba itatusaidia na tumeshukuru sana.
Safari ya Balozi Mahiga ilianzia nchini Uganda ambapo alikutana na waziri wa ulinzi wa taifa hilo Crispus Kiyonga, alithibitisha kukamilika kwa maandalizi ya mazungumzo hayo.
This meeting will take place here in Uganda, in the city of Entebbe, the State House, working place for His Excellency President Museveni.
Mazungumzo haya yatafanyika hapa Uganda katika mji wa Entebbe ilipo ikulu ambapo ni sehemu ya kazi ya Rais Museveni. Kwa sasa Tanzania ndiyo mwenyekiti wa mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tanzania is currently the chair of our East African Community Summit.
Hivyo kama wenyeji tumewapa taarifa ya tulipofikia hadi sasa.
We've gone with the responsibility that we were given.
Burundi imekuwa ikipita kwenye mauaji yenye mrengo wa kisiasa huku lawama zikielekezwa kwa jeshi linalotajwa kuwakamata vijana, kuwapa mateso na kisha kuwapiga risasi.